Inasema Biblia, ndipo Midiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli,
Inasema baada ya ile madhabahu iliyoinuliwa, Wamidiani wakashindwa mbele ya Israeli,
wala hawakuinua vichwa vyao tena,
hawakuinua vichwa vyao tena,
na nchi ilipata kuwa na amani
nchi ikapata kuwa na amani
muda wa miaka 40
muda wa miaka 40 katika siku za Gideoni.
katika siku za Gideoni.
Pigeni Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tumekuja kuleta amani ya milele, tumekuja kuleta amani ya vizazi vitakaofuata, na ninaamini madhabahu ambayo tutainua mahali hapa. Mumesikia kuna hata kuku zilikuwa zinachinjwa, kuku zinapitishwa kwa vichwa vya watoto. Hatukujua ilikuwa inamaanisha nini. Labda kuna wale wanajua maana yake ni nini. Kuna zingine labda hawakujua. Kuna mambo mengi yalitendeka, na inaweza kuwa ndio ileta vifo, na inaweza kuwa ndio inaleta umaskini ule mnaona katika hii jamii. Inaweza kuwa ndio inaleta vituko na sarakasi zile tunashuhudia. Tunaweza ongea mambo mengi katika hii jamii. Wapendwa, ninajua nyinyi mliumbwa mshinde ulimwengu, lakini shetani amempangia kumfinyilia milele.
Amen.
Wasichana wasiolewe wakae kwa boma zao, wavijana wasioe wawekwe kwa ulevi, wazee wasione watoto wa watoto wao, wazazi waishe mapema, kizazi kimalizike. Tumekuja kusema enough is enough. No premature death.
Amen.
Na familia yote imeakilishwa hapa. Hakuna mtu akatakufa kabla ya wakati wake.
Amen.
Hakuna mtu shetani ataondoa ulimwenguni huu.
Amen.
Tumekuja kukataa magonjwa yote inayoletwa na shetani.
Yes.
Bwana Yesu amemaliza magonjwa yote.
Yes.
Hakuna pepo itakufinyilia tena.
Yes.
Kuna watu hawakai na amani maishani mwao.
Yes.
Kuna watu hawalali usiku unapoingia. Wengi wanaogopa wanapoona 6 inafika jioni, sababu usiku ni kunyongwa na mapepo. Usiku ni manyoka. Sisi tumeombea msichana, anasema tunaongea, anasema ulimi inang'olewa. Tukua tu anasema ulimi iko, ulimi iko. Ati anaona inang'olewa. Hapo tu live tukiongea sisi hatuoni, lakini anang'olewa ulimi. Anasema anaumwa. Na ni kweli anatuonyesha alama ameumwa. Hii na wakati alikuwa kesa jana, huyo msichana mliona kwa kanisa. Anaumwa na naona damu ikaonekana. Na tumekaa hapo mimi na mama yake. Nasema ati ameumwa na inaitwaje? Oh. Huyo dudu imemuuma tukiwa hapa kanisani naye. Mama yake amuuliza,